Eneo pekee ambalo linatupa nafasi sisi ya kutazama mtazamo wa magazeti mbalimbali makubwa ya kimichezo, lakini leo tuna gazeti moja tu ambalo unaliona hapa, tumeshika mkononi gazeti la Mwanaspoti katika upande wa nyuma sambamba na upande wa mbele, zikipambwa picha pamoja na rangi mbalimbali, hasa zikizungumziwa timu kubwa za hapa nchini Tanzania kwa maana vilabu vya Simba na Yanga. Sisi ambacho tunakifanya tunakuchambulia kile ambacho kimeandikwa juu zaidi, ama kimo humu ama akipo, lakini kwa uwezo wetu na utashi wetu mkubwa tunakupa faida hiyo ambayo wewe unaipata hapa katika Kickoff 3 ya namba 10. Mimi ni Idi Nonga, niko na Wilson John Oruma kutazama hiki ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti, na moja kwa moja nikiwa na mtiifu ndio
Sema ndugu yangu nani, ndugu yangu
au nao umenisahau jina kama S Beauty alivyokusahau akawa anakuita mkalaboko.
Rahim,
Tumchape viboko tukitoka yule
ndugu yangu Rahim ambaye ndo mara nyingi huwa ananitengeneza nywele kabla sijaja hapa kwenye namba 10. Anasema kila siku wewe unamwambia hapa kwenye magazeti kuna kuwaga na magazeti mengi,
Mengi. Alafu lilokuja litoka gazeti moja.
alafu kila siku ni hilo hilo.
Sasa mwambie Rahimu atulie, apige mtoli, nyama ziko chini.
Alafu kila siku wanasema unakuwaga na magazeti mengi
Apige mtoli alafu gazeti linalotokea ni moja.
alafu ni hilo hilo kila siku.
Rahimu elewa kodi bwana.
Vipi bwana Michael, vipi bwana?
Bwana Rahimu tukitoka mimi najua kauleka kiandamizi, nitaongea naye.
Sawa.
Nitaongea na Rahimu. Bwana Rahimu tutaongea.
Imani yangu atakuwa amekuelewa.
Amenielewa eh? Haya, sawa bwana. Bwana, habari kubwa ni Yanga yatibua dili la Fei yazidi ujanja Simba, dau lake kuweka rekodi. Mwana shekhe umetoa macho ulivyoona Yanga atibua dili la Fei. Kaka, inawezekana kuna pa se mti yako kaka. Mbona kama umetoa macho ili dili kuvurugika kaka? Bwana Mwanaspoti wanasema wakati Feisal anatoka kwenye kikosi cha Yanga, kikosi cha Azam kutoka Yanga Afrika, kulikuwa kuna makubaliano maalum kwamba Feisal akiuzwa kwenye kipindi cha mkataba basi bilioni 1 kwa fedha za Kitanzania Yanga Afrika wanapita nayo. Sasa kwa mujibu wa Mwanaspoti wanasema club ya Simba ambayo anahusishwa nayo inavyoonekana uwezo wa kutoa bilioni 1 hakuna kaka. Kwa hiyo Yanga imetibua dili kwa namna hiyo la Feisal.
Sasa wao wakitoa bilioni moja, kwa maana Simba akitoa bilioni 1
Anaondoka nazo Yanga anachukua.
na Azam wao wanapata nini?
Yaani Yanga biashara iwahusu. Yoyote inayotokea wao wanataka bilioni 1 ije pale. Wewe ukiuza 200, ukimuuza 300, bilioni 1 kwa mujibu wa makubaliano iende Yanga.
Azam, kwa hiyo Azam
Azam anapata nini? Yanga Afrika iwahusu hao. Yaani huyu bwana wakimwona katoka kabadilisha jezi tu. Yaani kama siku kwenye mchezo wa Azam na Simba, kama kwa kwenye kipindi cha usajili, bwana mdogo amevaa jezi ya Simba ile. Watu kama internet ingekuwa haipo, wakapeleka ile picha. Bwana, huyu mtoto kashasajiliwa na Simba huyu. Watu wananyanyuka pale. Tunataka bilioni yetu tayari. Mzigo ucheze. Bwana dili limevurugika kwa staili hiyo mzee wangu. Dili hamna hapa.
hao,
Hey, wasubiri mpaka mkataba uishe.
kwa sababu ni issue ambayo imezungumzwa muda mrefu na imezungumzwa mara nyingi, sio? Issue imezungumzwa muda mrefu na imezungumzwa mara nyingi kwamba kama Azam wanamuuza Feisal kwenye soko la ndani, maana yake ni kwamba kuna clause ambayo inazungumza Yanga wanapaswa kupata
Na mara nyingi wadi
bilioni 1. Umeelewa? So kinachosema hapo kwamba dili ndio
limetibuliwa hiyo kwa staili hiyo.
limevurugika. Na watu ambacho wanapaswa kufahamu ni kwamba hiyo clause ambayo inazungumzwa haipo kwenye mkataba wa Feisal na Azam. Hayo ni makubaliano ya Yanga na Azam.
Na okay.
Unaelewa? Kwenye mkataba wa Feisal
Na Azam hiyo
ambao unatambulika na FIFA, hiko kipengele hakuna.
Unaelewa?
Mm.
Haya ni makubaliano ya timu hizi
Mbili
Azam na Yanga Afrika.
na Yanga Afrika.
Unaelewa bwana?
Mm.
Sasa katika mazingira hayo,
Mm.
what if Feisal akiondoka kama free agent ya Azam?
I apply tena hiyo.
Yeah.
Yeah. Hiyo I apply. Yeah, hiyo I apply.
Unaelewa?
Anakuwa yuko huru kuondoka.
Yeah.
Automatically kama atakuwa free, makubaliano yote yanakufa. Si yupo huru?
So kama timu inamtaka, sio?
Mm. Kwenye kipindi hiki ambacho ana mkataba.
Yes, kama kuna timu ya ndani inamtaka, manake ni rahisi kwenda kuvunja clause ya mkataba ambayo Feisal yuko nayo na Azam, ambayo Azam walitaja kama ni dola 500,000,
Mm. Mm.
sio? Wakachukua dola 500,000 wakampa Feisal, Feisal akatumbukiza kwenye
Akaunti kule kama alivyofanya Mpumelelo Dube na Feisal mwenyewe.
akaunti za Azam. Alafu akamwambia mimi nataka kupumzika mpira,
Jamani Ah, na nende zangu Zanzibar nikavue samaki.
nataka nikavue samaki Zanzibar,
Nikavae msuli nikomae na samaki.
nataka nikauze nguru.
Kauze nguru mimi. Chake chake kule nazunguka zunguka mimi. Ah, huwezi kumzuia.
Utamzuiaje shehe?
Sikashalipa hela yake, wewe nenda bwana. Sasa hapo anatoka upande wa pili bwana, samaki ndo hawa unawavua huku.
Nimevua, nimeona
Ah, hailipi biashara hailipi.
biashara hailipi, biashara imekuwa ngumu, bado kijana uwezo kucheza nao.
Alafu mimi bado Kwa hiyo kwa muktadha huu ambao unaozungumzia Huruma, kama kila kitu kitaenda sawa, Feisal akafanya kuyafanya, kwa hiyo Yanga wa kumshika ni Azam,
Yani
wa kupambana naye ni Azam, sio mchezaji.
hapo whether Fei kama Simba kweli wako serious, sio? Manake kitu cha kufanya wanajua wanapaswa kufanya
Mm. Ah.
nini, umeelewa? Yes. So hata Azam nao watakuwa hawana cha kufanya kwa sababu sasa utakuja kuomba bilioni 1 kwangu mimi sikumuuza mchezaji.
Mm.
Of course Azam watasema sisi hatujauza, na mkataba unasema kama tukimuuza sisi hatujamuuza. Huyu kavunja mkataba, ameenda kuvua nguru Zanzibar,
Sasa Huruma, inawezekana kweli hiyo?
hatujauza. Ipi?
Yaani hiyo ya mchezaji kuvunja mkataba, makubaliano, akishift ama kuondoka kwenye hii timu, sisi bado tunataka hela.
Ni makubaliano ya vilabu. Kwenye mkataba mchezaji hayo makubaliano hakuna.
Lakini automatically mchezaji akiwa kwenye timu si ndio tayari ndio yani kwenye eneo moja ama nyingine ameingia mkataba ni third party huyo.
Hiyo ile ni memorandum of understanding ya timu mbili ambayo mchezaji hahusiki.
Okay. Kwa ni jukumu sasa la Azam wao kumhold mtu wao na kutimiza kile ambacho wamekubaliana.
Faisal Lakini sasa na wenyewe katika mazingira hayo wanaweza kusasa, sisi tungefanya nini? Kwa sababu kipengele cha exit kipo kwenye mkataba, kipo.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama huyu mtu amekuja kuweka mzigo akasema anaenda kuvua samaki Zanzibar, sisi tutamzuiaje?
Mm.
Sio? Na mkataba unasema kama tukiuza, sisi hatujauza,
Ah, lile neno kuuza lile. Kwa hiyo ibidi iwekwe neno kuuza ama kiondoka kwa njia yoyote ile.
sisi hatujauza.
Bwana, sheria hizi pale wengine bwana, kama atauzwa au ataondoka kwa njia yoyote ile, mzigo uingie.
Sasa akiondoka kwa njia yoyote,
Ile kwenye kipindi cha mkataba wake akiwa free agent akavunja, ila si alikuwa kwenye kipindi cha mkataba iko au kwa inabidi watu wachezeshe hela yao hapo nini ipata he.
kama akisubiri mkataba wake ukiisha.
Na hapa wanaongezea wanasema style ya Fadlu huenda ikambeba mchezaji mwenyewe. Ni kweli kama hiki ambacho kinazungumzwa kikatokea, Feisal ni mtu sahihi kuwepo pale, ataongeza kitu.
Of course, na Fadlu of course ni shabiki mkubwa wa Feisal. Nishasema mara nyingi hapa haiko kocha barani Afrika hapa ambaye hatamani kufanya kazi na Feisal.
Hayupo huyo.
Yaani akimuona tu Maestro anasema bwana mimi sasa mbona Rulani Mokwena maneno yanavyomtoka kule.
Ya. Na jana unaona Sufian Amrabat alikuwa anaomba jezi.
Bwana. Ndio, na nikasema hiyo Ruma hii natamani TV usingekuwa unaiona kaka.
Eh? Eh.
Nikasema hii bwana Huruma hii kaiona hii.
Jana Sufian Amrabat alikuwa anaomba jezi.
Tumeisha hii. Kwa maestro.
Na akawa anamuuliza bwana wewe Ulaya ipi unabonda?
Kwa matilio ya Ulaya wewe. Wewe.
Unabonda Ulaya ipi? Manake ile midfield ya Morocco jana ilikuwa na Sufian Amrabat, Fenerbahce.
Fenerbahce moja hiyo.
Ilikuwa na El Khannouss, sio?
Ndio.
Ilikuwa na Saibari, sio? Hapo El Khannouss nafikiri yuko PSV, no, Sabiri ndio yuko PSV. Umeelewa? So hiyo ni midfield yote. Lakini ameuliza bwana wewe Ulaya ipi mwenzetu?
Wewe bwana wapi wewe?
Ulaya ipi?
Ulaya gani?
Chamazi Complex. Ameona Ulaya mimi Chamazi Complex.
Ndio niko pale. Na ubonda pale. Basi inabidi ile jambo tulisubiri tusiwe na haraka nalo
Tavuka daraja tukifika.
ili tunywe mtoli, nyama ziko chini. Muda si unaenda bwana, uzuri muda unaenda. Hapa kwenye swala la Simba ambalo nimeliona kuna najua hii taarifa za dabi mwenyewe zimefika hatua natamani jambo liishi. Naona watu wengi wanazungumzia waziri ama bwana amewaita tarehe 27 ambao ni kesho kukutana. Wengi washapiga tiki bwana, watu wanatwanga mchezo huu, mchezo upo. Mpaka imefika hatua hii, hii mechi ipo. Sasa mapambano ya Yanga Afrika nadhani tumemalizia, tumeishia hapo.
Kwani wewe ushe kupata wasiwasi kwamba mechi haitochezwa?
Mimi wakati nimeona Yanga kwa serious, unajua mechi inaweza isichezwe kweli. Kuanzia mashabiki, viongozi ukiwaona yani mwamko mkubwa, nikasema kipindi hiki inawezekana yale mazoea ya busara busara ambazo Huruma mara nyingi unazizungumza zikawa hazipo, zikatoka. Tukaenda kwenye kanuni. Yanga walivyokuwa serious kipindi hiki.
Yani on serious note. Hersi aitwe kama hivyo alivyoitwa. Alafu akaambie bwana sisi hatuko tayari kucheza mechi.
Kwenye kikazo bwana, sisi tumeshikilia
Haya, hatuko tayari kucheza mechi.
hii ngoma mpaka tuone mwisho wake unakuwaje.
Binafsi yangu ije ni surprise, lakini tangu siku ya kwanza nimesema sijawahi kuwa na wasiwasi sehemu yoyote kwamba hii mechi haipo.
Hizi itabadilika tu gia angani tu.
Hata siku moja.
Walibadilisha muda kuja, waliogopa, sasa tutacheza nao.
Watasema watakachosema, lakini mimi sikuwahi kuwa na wasiwasi hata mara moja.
Kwamba mechi haitochezwa.
Sikuwahi.
Maana kuna viongozi walisema bwana atakuwa yeye wa mwisho kuamini kama mechi itachezwa. Yaani siku ikichezwa hii mechi tamba bwana makamu simeiona hii imechezwa sasa, na bwana wewe amini sasa makamu bwana wanacheza watu hii kitu.
Tamkumbusha.
Bwana, nyingine ambayo imeandikwa ni Waarabu wataja ugumu Simba Sports Club. Wawa au ni kocha wa Al Masry anasema kuwa ameitazama Simba kwa ukubwa zaidi. Amesema kuwa ni moja kati ya timu ngumu hasa ikicheza nyumbani. Kwenye mabao 8 ambao wamefunga, amesema mabao 5 ndivyo ilivyo hivyo wamepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku mabao 3 akiyapata ugenini. Anasema ndio ugumu upo hapo. Na leo Simba wametangaza leo bwana, tarehe 28 watu wananyanyuka hapa wanaelekea kwenye nchini Misri, na wachezaji ambao kwenye timu ya taifa ya Morocco wa klabu ya Simba wako 6 wao wataunganisha moja kwa moja wataenda zao kule nchini Misri. Safari tarehe 28 ipo. Kocha anasema anaihofia Simba hasa wakiwa wanacheza nyumbani.
Yeah.
Kwa matokeo maana yake huenda ataka mechi aimalize akiwa Misri pale. Apige goli zake 4, apige zake 5, apige zake 3, akija hapa apumzike.
Yeah.
Mambo mengine yaendelee. Unaliona hilo?
Baadaye
Baadaye vitu viendelee. Fomu ya Simba ugenini na maneno ambayo anazungumza kocha zinawiana.
kwamba Simba akafungwa 4 au
Akafunga magoli mengi mengi au apate matokeo ambayo yatawapa faida Al Masry wakija hapa kwenye ukali wasema wanaozungumzia, kwa sababu amesema Simba wanajua ni wababe sana kwenye kufunga magoli, ila sisi tutaenda nao tukimaliza mchezo wetu nyumbani. Wataenda kurelax kwa Mkapa pale.
Unajua bwana, football sometimes ina vitu vya kushangaza, lakini kwa Simba hii ilivyo, huioni Simba kufunga goli 4. Yeah. Yani itokee tu kama surprise, na ikitokea of course watu inabidi waichukue, lakini Simba hii inavyocheza siioni Simba kufunga goli 4. Siioni. Yeah.
Sawa, tumalizie na taarifa ya mwisho ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni Singida Tabora, kuna vita ya top 4 ambapo mpaka sasa Tabora wanapitwa alama 7 pekee dhidi ya alama ambazo wanazo. Mwagala anasema anawaita the Citizen. Kwa hiyo Tabora wamedhamiria msimu huu kumaliza kwenye nafasi ya 4. Na kuna kipindi kwa anakusikia Oruma anasema kimahesabu JKT zile nafasi alikuwa anazitaka kimahesabu. Bado ipo hiyo kaka?
Ay, kwani JKT kapita point ngapi?
Kimahesabu. Ngoja tutafute. Bahati nzuri mkeka ule pale Tabora na pointi 37, JKT nafasi ya na yuko nafasi ya 5, ya 6 ana pointi ni 30, kwa pointi 7, 44, pointi 14. Mechi zimebaki 8.
Kwa Black Stars?
Kwa Black Stars 14, kwa Tabora 7.
Hawezi, JKT hawezi kupata top 4. Hawezi.
Hawezi tena. Pagumu.
Hawezi.
Tabora?
Hata Tabora wachana huo mpango. Hawezi.
Kaka, mechi mbili tu hizo anamwombea mabaya, mechi moja Singida au wanashinda huku.
Hawezi.
Hiyo kauli akisikia Mwagala hakuelewi, yeye anakwambia bwana sisi lazima tuwe nafasi ya 4. Na kimahesabu anaona inawezekana hiyo.
Sasa wakiingia top 4 aje anidai 100,000.
Tabora.
Christina.
Yes, nakwambia Tabora kama ataingia top 4.
Tabora kama wataingia top 4, Christina aje achukue 100,000 kwangu.
Mwagala aje kuokota 100,000. Roma
Yeah. Kabisa.
wakiingia top 4 Mwagala aje kuchukua 100,000.
Top 4. Yaani pale juu iwe ni Simba, Yanga, Azam, Tabora.
Azam, Tabora hawapo.
Singida Black Stars hawapo. Christina aje achukue 100,000.
Haya, mimi hapo sina cha kuongezea kaka. Mimi yangu macho na masikio na Mwagala yeye atakuwa ametulia anajiandaa na 100,000 yake. Atakuja kulamba hapa. Tumalizie katika upande wa nyuma ambapo wanasema Liverpool kufunga booster kwa maana wanaingia sokoni. Unajua Liverpool tangu wapoteze kwenye michuano miwili mitatu mikubwa.
Kama hawajapona.
Yaani wana vikiwewe yani.
Maluelue.
Yaani kila siku na habari zao mpya. Hizi habari zamani ulikuwa uzioni kaka hizi. Sasa hivi
Jana wamechanganyikiwa kwa sababu Trent tayari huko.
bwana.
Madrid.
Bwana kweli furaha maskini haidumu bwana. Bwana ndio maana kwamba uko unafurahi furahi sana.
Wengine oh bana, angebaki hapa angekuwa legend kama Stevie G, si nini.
Afu ndio wanayapenda hayo Liverpool hayo.
Baki hapa.
Coutinho ilikuwa hivyo. Watu wengi wanaondoka ondoka pale. Bwana wewe.
Vijana wa siku hizi wana maisha yao.
Mambo legend peleka huko.
Baki nao.
Wewe baki na legend wako.
Liverpool 20 kitu gani hajashinda? Kashinda kila kitu.
Hamna. Alafu ni Real Madrid hiyo.
So kama mzazi, kama kijana ameshashinda kila kitu, namruhusu akatimize ndoto.
Bwana wewe sasa imekuwa ghafla.
Ghafla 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 mtu mkataba wake unaisha mwisho wa msimu, inakuwaje ghafla?
Imekuwa kama chafya bwana. Sasa la kuwa naamini tukizungumza naye huyu bwana huyu atabaki.
Labda kama beki wenyewe ni mbovu. Yaani unaweza kuwa unajiaminisha hivyo.
Sema bwana mimi.
Yaani sijamuongeza mkataba lakini una wasiwasi. Sasa mtu mwenyewe Trent yule rafiki yangu.
Alafu na nimeona kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana kwenye mtandao wa X, wanasema njia anayoitumia Real Madrid kumshawishi Trent haiwapendezi sana Liverpool. Na kuna mtu akajibu akasema nyinyi wakati mnamchukua Van Dijk Southampton mlitumia njia ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani.
Mwiba unatokea ulikoingilia.
Kwa hiyo malipo ni kwa nyinyi, tulieni dawa hiyo ingie.
Alafu ni kawaida.
Tulieni.
Yaani mchezaji anaenda labda Liverpool kinachowauma kwamba wamemlea na kila kitu lakini hawaokote hata 100.
Alafu anaondoka hata 100 bure kabisa.
Hicho ndo kinawauma.
Sawa bwana. Tulikuwa na nafasi ya kutazama gazeti moja bwana Kinyozi, leo tunamwambia bwana gazeti Moja la Mwana Sport hapa katika upande wa mbele sambamba na upande wa nyuma nilikuwa na Wilson John Oruma. Mimi ni Idi Nonga, Instagram, X ambao ni zamani Twitter, ukiandika jina hilo hilo unanipata na review